Tumewasili.
Kama ambavyo tumeweza kukwambia hapo awali ni kwamba treni ya mwendokasi tayari imeshaingia hapa jijini Dodoma, na miongoni mwa watu ambao wamebahatika leo kuweka historia ama kuandika historia ya mwendokasi ni MC Pilipili ambaye ni maarufu sana hapa Tanzania. Ukiwazungumzia ma MC basi huwezi kuacha kumtaja MC Pilipili, na yeye ni miongoni mwa watu ambao wamepata bahati leo ya kuweza kusafiri na treni ya mwendokasi kutoka Dar es Salaam mpaka hapa jijini Dodoma, makao makuu ya nchi. MC Pilipili, habari bwana?
Bwana njema kabisa bwana.
Habari ya Dar es Salaam.
Bwana, Dar es Salaam habari nzuri.
Hongera sana.
Tumetoka mida ya saa 9 na nimefika vizuri.
Hebu tuambie, unazungumziaje treni ya mwendokasi?
Bwana, treni ya mwendokasi kwanza nimeipenda na ndio maana hata mimi leo pamoja na kwamba nilikuwa najua hii ni safari, sijataka sasa uvaa nguo za safari, nimepiga suti. 3 pieces. Usinielewa? Yaani nimepiga vizuri kabisa nikijua kwamba kwanza kuanzia nitakapokaa pale niko vizuri. Na ndio maana hata tulipofika sijachoka, sijavimba miguu, nimefika nikiwa safi. Kwa sisi tunawasili na nimewasili, I'm arrived. Nipo vizuri. Kwa sababu nikitoka naenda Swaso. Kwanza bado nina nguvu. Sio mara kiuno changu sijui nini, hapana, imekaa vizuri. Treni ya mwendokasi nimeipanda mimi kama mwana Dodoma, niliweza kwenye historia ya kipekee. Kwa hiyo tunaona ni kazi kubwa, kazi nzuri ambayo imefanywa na Mama Samia Suluhu Hassan, na kwa kweli sisi hatutaki kujipima kati ya sisi na Ujerumani, sababu hatujui wenyewe walipata uhuru kwa kipindi gani, lakini sisi kwa tulipotokea kwenye treni ile iliyokuwepo kabla, au kwa namna ambavyo sisi tulikulia tukijua treni. Maana mimi unajua nimekaa uzunguni. Watu maana wasio wakafika bana Swaso, mimi nimekaa uzunguni mimi karibu miaka 6 7. Stesheni iko hapa tu. Kwa hiyo nilikuwa naona kila kitu. Kwa hiyo kupanda stesheni hii, I mean treni hii, kuanzia katika zile stesheni zenyewe, ubora wa eneo ambao unakuwepo kule nilipoingia Dar es Salaam, lakini hata hapa nilipowasili. Unajua ukipiga bila kueleza kama uko kwenye train watu wanaweza kujua uko airport. Safi. Lakini pia hata wafanyakazi wa ndani mule ndani mule, mfanyakazi ana miwani. Wewe unaona kwenye train mfanyakazi ana miwani, si inaanguka kriki. Lakini nakwambia hivi mfanyakazi anakuletea maji anafanya hivi. Kama mfanyakazi wa benki hivi. Na hapo ndio train ya serikali.
Jamani, huyu ndo MC Pilipili, huwa haishi vituko.
Mama Samia.
MC Pilipili, wasanii mko wengi sana Tanzania.
Yeah. Yeah.
Kwa nini MC Pilipili pekee ndo tunakuona katika treni ya mwendo kasi leo katika kuandika historia ya Tanzania?
Mimi ni last born wa taifa, mtoto pekee wa mwisho kiziwanda cha Mama Samia Suluhu Hassan, mtoto wa mwisho. Lakini pia mimi ndio natokea Dodoma. Ikulu ziko mbili, tupo Dar es Salaam na ya Dodoma. Na mimi ndio msanii ambaye nimezaliwa hapa, nimetokea hapa nikawa maarufu. Hapa ndipo nyumbani. Kwa hivyo mimi nikiwaelezea vizuri watu wa Kikuyu, nikiwaelezea vizuri watu wangu wa Kizota, watu wa Swaswa, watu wa Nkungu, watu wa Ipagala, watu wa Makole, wajue kabisa kwamba sasa hivi kama umepanda umechukua zako usafiri ukaenda mpaka Dar es Salaam ukagundua umesahau chaja Dodoma, unarudi na treni. Unarudi na treni utawahi zaidi kuliko ukienda kuitafuta Tegeta. Yani vizuri kabisa. Alafu sasa hivi sasa vyakula dambu dambu ule ukogo unapatikana nani? Forodhani Zanzibar. Sasa hivi samaki anaweza akavuliwa Kizimkazi kwa Mama Samia Suluhu Hassan. Samaki akavuliwa pale asubuhi, na samaki huyo huyo akaja akaletwa mtu akasafiri mpaka Dar, afu Dar akachukua neno akafika huku samaki akiwa bado yuko vile vile, yuko fresh, na akaandaliwa Dodoma. Safi. Na hata wale vijana ambao bado wako single sasa hivi wanaweza wakaoa wasichana wazuri kabisa kutoka Zanzibar. Maana unaenda yani siku hiyo hiyo unafika kabla ya mchana uko Zanzibar, kabla ya mchana ukitoka hapa asubuhi. Naam.
Haya bwana, huyu ndo MC Pilipili, shuhuda wetu ambaye ameweza kuingia na treni ya mwendo kasi katikati ya jiji, katikati ya nchi Dodoma, na ametupa ushuhuda wake.
Ni kweli. Yeah.
MC Pilipili, una lipi la kuambia wana Dodoma ulipozaliwa wewe, kitovu chako kimezikwa hapa pale Swaswa?
Yeah. Ni kweli. Kwanza tujivunie.
Ehe.
Lakini la pili tuilinde miundombinu. Kwa sababu mama ametuwekea vizuri. Sasa yale mambo ya kwenda tena na wewe unaenda kuvunja na nilie ya reli unaenda kuuza vyuma chakavu, bwana. Anye anye anye. Agwe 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 agwe. Hii inataka tuilinde miundombinu kwa sababu tuna ubora wa station, lakini pia ubora wa treni, na pia hata kuchaguliwa kwa hapa iwe mwisho, na I mean kupitia hapa Dodoma.
Sisi kama Watanzania, kama Wanadodoma, kwanza tujivunie, lakini pili tuizungumzie vizuri, lakini pia tujue mama yetu anatoka Kizimkazi. Ni Mtanzania mzuri sana, lakini ametujengea hichi kitu chetu. Tukibebe, tukiweke moyoni. Mtu akisema vibaya pambana naye. Mtu akimsema vibaya mama pambana naye, kwa sababu kazi za Mama Samia Suluhu Hassan ziko wazi, tunaziona kwa macho. Ndio vitu kama hivi hapa. Safi, tena viko kwenye ubora wa juu. Sio kwamba zamani station nzuri kama hii unaambiwa ni ada, lakini sasa hivi mkoani bado kitu kwenye ubora wa hali ya juu. Very nice.
Haya. Mwendokasi ni fursa.
Yeah.
Umejipangaje kuwahamasisha Watanzania na wasanii wenzako kuitumia vyema fursa hii ya treni ya mwendokasi?
Mimi kwa kupitia Mheshimiwa Masanja Kadogosa, mkurugenzi mkuu wa shirika la reli, ambaye naye pia amefanya kazi kubwa sana sana, na tulikuwa naye pale. Masanja Kadogosa amewekeza maisha yake yote kuwahudumia wananchi wa kawaida kwenye kuhakikisha katika miundombinu especially usafiri inaenda vizuri. Lakini pia wametoa nafasi nzuri ya watu kuweka biashara zao wa Tanzania. Wa Tanzania. Kwa najua lazima watakuja kutupa utaratibu mzuri wa namna gani watu wote wanaokaa karibu karibu hapa ni muda mzuri wa kwanza kwa kuanzia roji. Umeona kwamba mtu akitoka hapa anaenda anapumzika. Lakini pia vibanda, umeona vya maduka, frame, lazima waangalie, sio tu waje walishangae jengo, lakini uone kwamba unaweza ukaweka kitu fulani hapa na kikaenda vizuri na kikatoka. Kwa hivyo watende, sisi tusimame. Kitendo cha kuja hapa, muundo mbinu huu kuja hapa kubadilishe pia maisha yako, kwa sababu sisi tunawaleta wateja ambao akifika hapa anafika na kiu, anafika na njaa, anataka chakula, akishuka tu hapo. Wakishuka tu hapo wanataka ubuyu, wakishuka tu hapo hata mlenda wanaweza wakataka, hata muhilile, na vyakula vyetu vingine vya Kigogo tuweke hapo, ili mtu akitoka tu anapokewa vizuri. Mimi nitasikitika, mimi ni Mtanzania, lakini nitapenda sisi tu wa kwanza kunufaika kabla watu hawajatoka Mtwara waje walete korosho, wakati tuna bibi yangu wa Bai pale Kigwe ana mafuta hapa akaja akauza, au akaja akaleta mkaranga akaja akauza, au akaleta zabibu akaja akauza, umeona, na akaenda vizuri. Kwa hivyo hata sisi tuangalie hivyo. Sasa hivi unaona mfano Arusha wanajiandaa mini wa AFCON 2027, lakini sisi lazima tuangalie pia kama wana Dodoma, kuacha kuangalia kwa kushangaa majengo, lakini tuangalie kama fursa kwamba utawezaje kuwekeza hapo nje mteja atakaposhuka, kwa sababu akishuka hapa lazima mtu atashuka na njaa, atashuka na kiu, atashuka hela zimeisha, anataka kutoa kwenye vyombo vya namna hiyo, atashuka anataka nguo nyingine, anataka vitu vingine. Kwa hivyo tuangalie kwa macho hayo. Ule muda wa kuendelea kuomba Mungu akuja, tusilaumu wageni kuja kuwekeza katika mkoa wetu wakati sisi ndo wa kwanza tumeanza kuona sisi wenyewe.
Haya, mimi nikushukuru sana MC Pilipili.
Bwana, asante sana, mimi nashukuru sana. Tuko pamoja.